فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, tukiwa bado tuendelea katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo venye kutufaidisha mambo ya dini yetu duniani na kesho akhira, na tukiwa tuko katika silsila ya kueleza umuhimu wa mwanadamu kufanya kazi katika maisha yake, na ni silsila nyingi ambazo kwamba zimezopita tumezieleza faida kupitia Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utendakazi wa mwanadamu ambao anaotakaniwa awe ni mwenye kufanya katika maisha yake. Nikirudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha umuhimu wa kazi, na ni kuwa unapofanya kazi ndio kupata mali ambayo ya kuweza kusimamisha uti wa mgongo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ja'ala Allahu lakum fiha qiyaman, amwalakum allati ja'ala Allahu lakum, mali yenu ambayo Mwenyezi Mungu amewajalieni katika hayo mali kuwa ndio kiinua mgongo au kuweza kujiendeleza kimaisha, qiyaman. Kuonyesha aya hii ni yaonyesha kwamba umuhimu wa mwanadamu aweze kujishughulisha na amali au kazi ili aweze kupata mali kusimamisha maisha yake au uti wake wa mgongo katika kutafuta kula au katika kumlisha chakula chake kwa mikono yake ambayo aliweza kuifanyia kazi. Na mali haya hupatikaniwa kwa njia mbili. Mali haya hupatikaniwa kwa njia mbili, njia ya halali na njia ya haramu. Njia halali ni ile ambayo kwamba ni halali kuyachukua, wal intifa'u biha. Njia ya halali ni ile ambayo kwamba wewe kama Muislamu ambaye uliomsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali haya kwa njia hii wewe ni halali kuyachukua na kunufaika nayo, kama mfano wa sadaka, kama mfano wa mirathi, kama mfano wa hiba, kama mfano wa hadia, kama mfano wa wasia. Haya ni mali ambayo kwamba wewe ni halali kuyachukua na kunufaika nayo. Kisha kuna njia ya pili ambayo kwamba ni haramu kwako wewe kuyachukua na kunufaika nayo. Ni mali ambayo kwamba ya kuiba, ni mali ya riba, ni mali ambayo kwamba yasiyojulikaniwa mwenyewe, ya kupotea. Usiyatumie mpaka upate zile, ufikishe zile njia ambazo kwamba umewezowekewa na wanazuoni wa fikihi, wakati utakapofika kwamba mali haya yamekosa mwenyewe na muda wa kutumia umefika, utayatumia. Lakini atakapotokea mwenye mali utamweleza, akapoeleza ile sifa ya mali yake, utakuwa ni mwenye kumregeshea kile chake ambacho kwamba ulichokiwa umekitumia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali kama haya ambayo ya njia ya pili ya haramu ametukenya sana kuyatumia, bali Al-Qur'anul Karim imekuja kutueleza wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musiwe ni wenye kula mali yenu, kuliana mali yenu au kula mali yenu kwa njia ya batil. Njia ya batil ambayo kwamba iliyopendelewa hapa ni njia ya haramu. Usitumie njia ya haramu, imma kupokonya au imma kwa riba au njia yoyote ambayo kwamba itatumia ghish. Qur'anul Karim imekuja kutukataza wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili. Muislamu atakaniwa ainuke, awe ni mwenye kureuka, awe ni mwenye kutafuta kazi ili aweze Kutumia wakati ule katika kufanya kazi, kutafuta mali ambayo ni halali. Mali ya haramu yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliyosema, almuslimu ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, Muislamu juu ya Muislamu ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kula mali yake, ni haramu kupomosha cheo chake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuja akaweka tawaud kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutumia mali ya haramu, kwamba dua yake pia itakuwa haikubaliki. Mtume akataja kwa hadithi ndefu ambayo hata 40 an-Nawawiyya ukisoma utapata hadithi kama hii, kwamba utampata mtu yutilu safara ash'atha aghbara madfu'an bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Hadithi kama hii Mtume kisha akamtaja mtu ambaye kwamba mataamu yake ni haramu, malbasi yake ni haramu, wa ghudhiya bil haram, kisha mtu kama huyu anainua mikono amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu watarajiwa atajibiwa dua, kwa sababu mat'amu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram, amevaa haramu, amekula haramu, ameinukia kwa haramu. Mtu huyu ni maana ya kwamba Bwana Mtume Muhammad asema fa anna yustajaba lah, atajibiwa vipi dua? Kwa hivyo akatuambia mali ya Muislamu ni haramu, damu ya Muislamu ni haramu, cheo cha Muislamu ni haramu, kwa kuwa vyote ambavyo kwamba vinavyoharamishwa kwa Muislamu vina athari wakati Muislamu yule atakapovifanya vitu kama vile. Na athari moja ambayo kwamba Mtume aliyoeleza ni kwamba hutojibiwa dua yako. Athari ya pili ni kwamba wewe utaingia motoni, kama hadithi ya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu asema, kullu lahamin nabata min as-suhti fannaru aula bih, kila nyama ambayo kwamba imemea na imekuwa kwa njia ya kula haramu, basi nyama ile moto ndiyo bora zaidi kwake yeye. Nyama ile ni bora itakuwa ni yenye kuingia motoni, kwamba itakuwa haina mahali pengine pa kuelekea. Kwa hivyo kukatazwa kula mali haramu na Mwenyezi Mungu, kukatazwa kula mali haramu na Mtume Muhammad, athari ambazo kwamba zinazopatikaniwa ni kwamba hujibiwi dua, athari ambazo kwamba zinazopatikaniwa ni kwamba wewe utaingia motoni, fannaru aula bi. Bali ni wale ambao kwamba waliotambua mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad ndio utapata wao walikuwa wakiwasisitiza waume zao wakati wanapoaga wakiwa waenda kazini, huwaambia waume zao kwa maneno ambayo kwamba yenye kutuliza roho. Maneno haya kwa wake zetu leo hayapatikaniwi. Ndio maana mume akitoka nje akienda yuradhi afanye shughuli, ikiwa ni ya rushwa, ikiwa ni kunyanyasa watu, almuhimu mke na watoto wapate chakula nyumbani. Haya siyo mafunzo ambayo kwamba yaliokuwa katika salafuna saleh na wanawake wema waliotangulia. Wanawake wema waliotangulia waume zao wanatoka wanawaambia inna au fa inna nasbiru ala aljuu, sisi twaweza kusubiri, tutavumilia katika njaa, wala nasbiru ala nnar, lakini hatuwezi kusubiri moto yauma alqiyama, siku ya nini? Ya kiyama. Bimaana ya kwamba mutoke muende mufanye kazi, mupate pesa za halali au chakula cha halali, mutuletee sisi kama wake zenu, lakini musiende mukanyanyasa watu, mukapiga ngeta watu, mukaua watu, mukatafuta vitu ambavyo kwamba vakutuletea sisi ili tuweze kusimamisha mgongo wetu, vitu vile viwe ni vya haramu. Kisha mwisho wa siku itakuwa vitu vile vyatupelekea nini? Fannaru aula bihi, kwamba moto ndiyo nyumba yetu au makazi yetu, kwa kuwa tumekula nini? Haramu. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kula haramu imekatazwa kwa mujibu wa Al-Qur'anul Karim na imekatazwa kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wamekataza salafuna salih wakiwa ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad miongoni mwao na wale watu wema waliotangulia kuwafuata maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wakifahamu ya kwamba athari ya kula haramu ni kwamba hutojibiwa dua. Athari ya kula haramu ni kwamba wewe utaingizwa motoni. Athari ya kula haramu ikapelekea mpaka Banu Israila, Mayahudi wale wakaharamishiwa vyakula. Mayahudi zamani Kama Qur'ani inavyotueleza, watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta labisa ma kanu ya'malun la yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasnaun. Qur'ani ilikuja kuwasifu Mayahudi, na hii ndio sifa ya Kiyahudi. Muislamu kula mali haramu au kwenda kuiba mali kuwaletea familia yake wale, ni sifa za Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusifia katika Qur'ani, utawaona waenda mbio, utaona waenda mbio kusema maneno machafu na kula mali ya haramu, maovu yaliyoje wanaoyafanya. Tena akarudi akawakajeli wale ambao ni wanazuoni wao, laula yanhahum rabbaniyuna wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasnaun. Hawawakatazi wale wanazuoni wao kusema maneno ya urongo na kula mali kwa njia ya batil, wafanya mambo ambayo kwamba yasiyoeleweka, mambo ambayo ni mabaya. Ikawa sifa za Mayahudi wanaosifiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba wao wasema machafu, ni kwamba wao wala mali kwa njia ya batil. Ikawa ni sababu ya kuwa wao waharamishiwe vyakula kwa kula mali ya haramu. Zamani ilikuwa vyakula kwa Mayahudi si haramu, kullu ta'amin kana hilun libani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi, kila chakula kilikuwa ni halali kwa Banu Israil ila kile ambacho kwamba Banu Israila waliojiharimishia kwa nafsi zao. Walikuwa kila vyakula ambavyo kwamba kwa njia ya starehe, ila vile ambavyo kwamba wao walivyoweza kujiharamishia ndivyo ambavyo kwamba vilikuwa ni haramu kwa wao. Lakini baada ya kwamba wao waenda mbio kufanya maovu, kula mali ya watu kwa njia ya batil, na waenda mbio kusema maneno ambayo kwamba yasiyomfurahisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim at-tayyibat uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillah kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim as-suht wa aklihim amwal an-nasi bilbatili wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwal an-nasi bilbatili wa atadna lilkafirina ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ni dhulma iliyoje Mayahudi waliojipatia. Dhulma ile kwa kuharamishiwa vyakula. Dhulma ile iliyokuja ni kwa sababu ya kuharamishiwa vyakula, na sababu iliyopelekea kujidhulumu kwao Mayahudi ni kwamba waliharamishiwa vyakula ambavyo kwamba vilikuwa ni halali, na sababu yenyewe bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, na kwa sababu ya kuchukua riba hali ya kuwa wamekatazwa kufanya kazi ya riba, wa aklihim amwala nasi bilbatil, na kula mali ya watu kwa njia ya batil, ndio ikawa ni dhulma, wamejidhulumu nafsi yao, wakaharamishiwa vyakula ambavyo kwamba vilikuwa ni halali katika nafsi yao. Mwenyezi Mungu akaja akatuambia katika suratu Al-An'am kama sikosei, akisema wa ala alladhina hadu harramna kulla dhi dhufurin wa min al-baghari wal-ghanami harramna alayhim shuhumahuma illa ma hamalat dhuhuruhuma au alhawaya au ma ikhtalata bi'azmin dhalika jazainahum bibaghin wa inna sadiqun dhalika jazainahum, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaharamishia vyakula vilivyotajwa katika aya hii kwa sababu ya wao walikuwa ni watu ambao kwamba waenda mbio katika hunu ulimwengu kusema machafu na waenda mbio kula mali ya watu kwa njia ya batil, ikawa ndiyo sababu ya kwamba wao waharamishiwe vyakula ambavyo kwamba walikuwa wakitanaam na wewe. Kwa hivyo tumepata la kwanza ni kwamba hujibiwi dua ukila haramu, na la pili utaingizwa motoni, na la tatu kama Mwenyezi Mungu alivyokajeli Banu Israila ni kwamba mwisho wa siku aklihim amwala nasi bilbatili, ikawa ni kuharamishiwa vyakula ambavyo kwamba vilikuwa ni halali kwa wao. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, kulingamana na mafunzo haya ambayo tuyapata katika Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba tujitahidi, tujitolee kwa nafsi zetu na hali yetu Kwa kufanya kazi ili tupate cha halali ambacho kitakuwa ni chenye kutuepusha sisi na moto, cha halali ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kutupelekea sisi tukiinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu dua, dua zile zajibiwa. Tusiwe ni wenye kwenda mbio tukawa sisi ni wenye kuhangaika na kutojibiwa dua, kama leo hali zetu ilivyo, twainua mikono ya Rabbu ya Rabbu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, lakini mikono ile yarudi ikiwa haina sifra, haina nini chochote ambacho kwamba kilichojibiwa. Na tujihimize, tutafute vihalali, tuepukane na moto. Hata ukawa angalia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibara, kama tunavyosimuliwa, wakati zimemalizika vita, kila mmoja atafuta aliye mfa wake aliyekufa. Ikafika wakati mmoja wakamfikia sahaba mmoja amekufa, wakawa wambashiria, innahu min ahli aljanna, innahu min ahli aljanna, huyu ni wa peponi, huyu ni wa peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, huyu si wa peponi, inni raaituhu fi nar, inni raaitu fi nari, huyu hakuingia peponi, huyu nimemuona motoni. Masahaba wakashangaa, huyu bwana amekuja katika uwanja wa Khaibar, apigana vita katika kundi la Waislamu, ameuliwa, sitombashiria pepo. Mtume asema huyu ni wa motoni. Ilikuwaje sababu mtume amuone motoni? Sababu ilikuwa ni ndogo. Yule sahaba kabla hajauliwa alichukua kishale ambacho si chake akakificha. Baada ya kukificha kwa njia ya dhulma, kwa njia ya batil, njia ambayo kwamba hakuruhusiwa achukue, akaenda akapigana, ndio mwisho wakati akauliwa. Sasa kwa sababu ya kile kishale ambacho kwamba amezokificha, ikawa ndio sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona wapi? Amuona motoni. Sababu ya Mtume amuona motoni. Yote ni tahadhari twapewa sisi Waislamu na Bwana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tahadhari twapewa Waislamu, sisi Waislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwe ni wenye kunyang'anya vitu watu, vitu vile vitakuwa ni vyenye kutupelekea sisi mahali pabaya siku ya Kiyama. Na hii ni kaida ambayo kwamba imeenea, kaida ambayo kwamba watu hawaijali wakati wa leo. Utapata mtu fa ala sabil mithal, ardhi hupigania ambayo si yake. Leo tunayo mambo kama haya, tahadharini kwamba haya ni mambo ambayo kwamba yatatupeleka pabaya. Utampata mtu avamia ardhi isiyokuwa yake, almuhimu apate mahali pa kujistiri yeye na familia yake, kitu si chake, kitu cha mwendani wake, lakini kwa kuwa yeye ana nguvu, ana uwezo wa kuchukua kile kitu kwa njia ambayo kwamba ya nguvu, hukichukua, lakini ina athari, kina athari kwetu sisi. Kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man iktasaba shibran min al-ardi bighairi al-haq tawaqahu Allahu iyyahu yawm al-qiyama, kwamba atakaye iba kipande cha ardhi, shibri ya ardhi, pasi na haki yake, Mwenyezi Mungu atamvesha siku ya Kiyama ardhi saba. Kipande kile kitakuwa ni kama kifungu kikuku ameveshwa yeye kwa kiwango cha ardhi saba, kwa sehemu ya ardhi saba, kile kiwango ambacho kwamba alichoiba, alichopokonya kwa nguvu, kuanzia pale mpaka ile ardhi ya saba atakuwa amevalishwa, ni mzigo umebamizwa katika mgongo wako, tena mzigo ule ni wa moto shekhe, ardhi ya moto tena shekhe. Kwa hivyo tutahadharini na kudhulumu na kunyanyasa, kwa sababu ni athari ambayo kwamba itakuja kutudhuru sisi hapa duniani, kwa kuwa hatutojibiwa dua na chakula chetu hakitakuwa na baraka. Kisha siku ya Kiyama, ikiwa ni ardhi, utakwenda kuvishwa kile ambacho kwamba ulichokiiba. Ikiwa ni kile ulichoiba cha kukuza nyama yako, itakuwa makalio yako ni motoni. Kisha isitoshe itakuwa ni mahali ambapo kwamba ulipoingia wewe uko mbali na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna kitu kibaya siku ya Kiyama kama kuwekwa mbali na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ama hizi ni nukata ambazo kwamba tumeweza kupeana ili kutahadharishana watu kunyanyasana watu, kunyanyasa watu au kupiga ngeta watu kupata mali. Almuhimu familia yake ile ipate nguvu, huku athari ambayo kwamba inayojitokeza mwisho wa siku ni kwamba wewe unaingizwa motoni na kina Qarun na Haman. Mwenyezi Mungu atusalimishe na moto, Mwenyezi Mungu atuingize peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.